Bana, mambo vipi?
Mambo safi.
Majina yako ni nani?
Mimi naitwa Songoro Juma Do.
Wewe ni mkazi wa Dodoma?
Mimi ni mkazi wa Dodoma hapa area C njia panda.
Kabila gani?
Mimi ni Mrangi.
Okay. Bana mwanangu, leo tumepata msiba mzito sana. Umesikia?
Nimesikia msiba, nimesikia. Ni msiba mkubwa kwa kweli, niliusikia asubuhi ya leo. Ya, katika mitandao nilikuta taarifa hiyo ya msiba wa kiongozi wetu Bwana Bernard Membe.
Waziri wa mambo ya nje Ezizo.
Ndio.
Unamzungumziaje?
Bernard Membe ni kiongozi mkubwa na nadhani kila Mtanzania na watu wote wanaofuatilia viongozi wa Tanzania watakuwa wanamfahamu. Kwa hiyo ni msiba ambao umetugusa kwa kweli na nadhani ni janga la kitaifa, na pia tumeona watu wengi sana wakitoa masikitiko yao na maoni yao. Haswa pia tumemwona rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pia amesikitishwa kwa kweli na kuondokewa kwa mpendwa wetu huyu kiongozi mkubwa wa nchi.
Mambo vipi?
Aisee bana, poa.
Majina yako nani?
Naitwa Emmanuel Kiwelu, mwenyeji wa Arusha, lakini kwa sasa niko Dodoma.
Bana, msiba wa Bernard Membe umekukuta Dodoma. Huyu bwana unamfahamu?
Namfahamu sana mzee Membe kama mwanasiasa, lakini alikuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Kwa hiyo namfahamu kama hivyo.
Ni kitu gani unakumbuka kutoka kwa Bernard Membe?
Yapo mambo mengi, lakini kwa uchache, kwa pamoja ameliunganisha taifa, kuunganisha mataifa ya nje kiushirikiano, kibiashara na kisiasa. Pia amefanya pia mambo mengi, kuchangia changia pia kwenye masuala ya siasa, kuamsha na presha wa Tanzania
Salama bwana.
Majina yako nani?
Kwa jina naitwa Ustadhi Abu Afani Othmani Salim.
Wewe ni mkazi wa Dodoma?
Naam.
Leo asubuhi waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe amefariki. Unamfahamu huyu bwana?
Namfahamu.
Unamzungumziaje?
Kwa kweli ni msiba mzito, kwa sababu ni msiba wa kinchi na kila mwananchi, kila Mtanzania ili jambo limemfika katika hali ya huzuni, na sisi kama wananchi wa Tanzania, kwa sababu alikuwa ni kiongozi wetu katika nyanja mbalimbali, limetugonga katika mioyo yetu na pia tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana, lakini kwa kuwa ndo Mwenyezi Mungu amepanga liwe hivyo, hatuna budi ya kukubaliana na hali halisi ilivyo.
Gani kitakufanya umkumbuke Bernard Membe?
Bernard Membe kwa upande wangu ni kiongozi ambaye alikuwa anafanya kazi kwa bidii, alikuwa ana ushirikiano katika kuhakikisha nchi yetu inapiga hatua katika masuala ya kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana.
Na utamkumbuka kwa mambo gani enzi za uhai wake?
Kwa kweli nikianza kulitaja moja moja sitoweza kuyamaliza kwa sababu ni mengi ambayo amefanya kwa ajili ya nchi.
kwenye kugombea nafasi ya urais, japo alikwenda upinzani na akarejea nyumbani, lakini alileta hamasa kidogo.